Mara nyingi sana unapokuwa unashindwa kuwa na msimamo, ni kwa asilimia chache sana vitu vyako vinaweza vikafanikiwa, na hata kama vikifanikiwa haviwezi kufanikiwa kwa asilimia mia mia. Sasa leo niko hapa kuangazia machache kati ya mengi kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema, kutokana na misimamo yake kadhaa ambayo tumekuwa tukishuhudia na kurejesha mpaka Mei mwaka 2021 ambapo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alisema kuwa bila katiba mpya hawatashiriki uchaguzi wa aina yoyote, kwa maana ya kwamba uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kwa mwaka huu wao kwa mwaka 2021 walisema hawatashiriki mpaka pale katiba mpya itakapopatikana. Lakini mwaka 2023 mwezi wa pili walisema kuwa bila katiba mpya Chadema haitashiriki uchaguzi, kwa maana ya kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 ambao ni uchaguzi mkuu kiachia uchaguzi mdogo, Chadema haitashiriki. Na hayo yalibainishwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara, namzungumzia Tundu Antipas Lissu. Lakini Disemba mwaka 2023 walisema kuwa maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025 unaendelea. Hayo yalibainishwa na John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho. Kwa unaona hapo ni kwa namna gani ambavyo wameshindwa kuwa na misimamo juu ya kile ambacho wamekuwa wakiamini kwamba wanadai katiba mpya, lakini wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakibadilika kila itwapo leo. Naendelea kukumbusha matukio ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari kwenye chama hicho ambacho ameonyesha moja kwa moja kutokuwa na msimamo. Julai mwaka 2024 mwenyekiti wa chama hicho alisema kuwa hatutasusia uchaguzi, tutapambana kuwatoa madarakani, kwa maana kwamba kuwatoa madarakani wapinzani wao ambao ni Chama cha Mapinduzi ambao kwa hivi sasa ndio chama tawala. Lakini kwa wakati huo Godbless Lema mwaka 2024 mwezi wa 10 alisema kuwa CCM inaandikisha wanafunzi kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana kwamba sasa hivi kumekuwa na zoezi ambalo limekuwa likiendelea la uandikishwaji katika daftari la kudumu la mpiga kura ili kumpa nafasi mtu kupiga kura kuchagua kiongozi anayemtaka. Sasa yeye Lema akasema kuwa kwa hivi sasa kumeonekana kumekuwa na baadhi ya wanafunzi ambao wameonekana wakiandikishwa kwa ajili ya kushiriki zoezi la upigaji kura. Sasa inaonekana moja kwa moja kwamba Chadema ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa hawana msimamo na ni watu ambao hawaeleweki. Kwa miaka mitatu wamekuwa wakisema hawatashiriki uchaguzi wote bila katiba mpya, lakini hali ambavyo inaendelea wamekuwa wakibadilika na kusema kuwa watashiriki huku wakiwa wakitoa tuhuma kadhaa. Sasa imeonekana ni kama vile wamebadili gia angani na kukubali kushiriki uchaguzi bila maandalizi yote, na hata kabla mapambano wameanza visingizio na wamekuwa wakitoa visingizio kadhaa kwamba wanajua hawajajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ni lashalasha. Je, uchaguzi mkuu itakuwaje? Tuachie maoni yako kuhusiana na kile ambacho Chadema imekuwa ikifanya, na kama ambavyo nimeelezea miaka hiyo kwamba wameonekana ni watu ambao wamekuwa wakisuasua kwenye swala zima la misimamo.